Yes, mambo vipi mwana Sawasawa Digital, hope uko poa kabisa. Moja kati ya A-list ya wasanii kutokea pale Nigeria, huwezi pia ukamwacha Davido. Amekuwa na skendo nyingi zimekuwa zikitokea back in the days kidogo. Kuna time pia alishawahi kuweza kugombana na mke wake Chioma, mara watu wakasema kuna hatihati za kuachana. Ikumbuke katika kile kipindi pia Davido aliingia kwenye mawazo makubwa sana, ikapelekea mpaka kuweza kufuta posti zake zote. Kuna kipindi alifuta kabisa posti zake kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaweza kupata tukio la mtoto kuweza kufariki, yani vitu vikawa ni kibao kinoma noma. Na kwa sasa hivi tena bana, kuna story ambayo imeweza kuibuka kwenye mitandao ya kijamii ikimuhusisha kwamba akiwa na mchepuko mwingine, yani ukiachana na Chioma huyu huyu ambaye waliweza kufunga harusi, lakini pia sherehe yao ilikuwa ni ya gharama, ilikuwa ni bonge moja la sherehe ambalo liliweza kufanyika pale Nigeria, likaenda kufanyika na Marekani, akaweza kununuliwa magari ya kifahari Chioma, yani kila kitu kikawa kimeenda viral. Lakini siku zote bana, watu hawawezi kukuacha salama. So kuna kashfa ambazo zimeweza kuibuka kwa sasa hivi zikimhusu bana Davido ambaye msanii huyo wa Nigeria pia ameweza kujikuta tena kwenye kashfa ya usaliti mara baada ya kuweza kudaiwa kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye anafahamika kwa jina la Jessie, ambaye pia anaweza kuripotiwa kulipa mamilioni ili kuweza kuficha tukio hilo. Mtumiaji wa Snapchat ambaye anajiita Milkshake ameweza kumtuhumu Davido kwa kumsaliti mke wake Chioma na Jessie Awazie, akidai kuwa kulikuwa na malipo ya kumnyamazisha watu, lakini pia zawadi za kifahari, vitisho vya hatari za kiafya. Sasa Milkshake pia aliweza kudai kuwa Davido alifadhili biashara yake ya Jessie kwa naira milioni 25 kwa pesa ya kule Nigeria, sawa na takribani dola 20,000 za huko Marekani. Sasa kwa kuweza kumnunulia begi la Birkin la mkono wa pili na kuweza kuficha bana ziara za siri katika hoteli ambapo alikuwa akikutana naye, alikuwa anaweza kuficha. Aliweza kumtuhumu Jessie kwa vitendo vya vitisho akisema kwamba Davido alilipa fedha ili kuweza kuzuia video za ngono kuweza kuchapishwa, lakini pia sakata hilo linaweza kuhusiana na madai ambayo yaliweza kuthibitishwa kwa kuwa watu mashuhuri wengine kama Burna Boy, Zoro, Shina Peller na wengine wanaopaswa kuweza kupimwa kiafya kwa kuwa Jessie anadaiwa kuwa mwenye maambukizi. Ebana, noma sana. So Davido anaweza kuhusishwa na kutoka kimapenzi na huyo Jessie Awazie. Ni mmoja kati ya wanawake pia ambao wamekuwa wakipatikana huko Nigeria, na inasemekana kabisa kwamba mwanamke huyu ameweza kuathirika na maambukizi, na kuna baadhi ya watu ambao pia wameweza kuwataja hapo kina Burna Boy na wenyewe kumbe wameshapita naye, Davido naye ameweza kupita. So inaonekana story ilikuwepo behind kidogo, kila mmoja alikuwa anajua. So Davido akaamua kutumia ukubwa wake, pesa zake, utajiri wake ili kuweza kuficha kesi hii isiweze kusambaa au watu wengi wasiweze kuijua, na ndio maana akaweza akawa anawalipa, akawa anawahonga, and then hiyo story hiyo isiweze kwenda viral. Lakini kwa sasa hivi mpaka sisi Sawasawa Digital tumeweza kuipata, sio siri tena. Kwa hiyo kwa kile kitu ambacho tunaendelea kukisubiria, Chioma atareact vipi, mashabiki zake na Davido watareact vipi kutokana na kile kitu ambacho kipo. Lakini watu wengi ambacho wameweza kushtuka ni kile kusikia kwamba mwanamke huyu alikuwa ameathirika au ni mtu ambaye ameweza kuathirika na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini pia kina Burna Boy wameweza kupita, kuna baadhi ya masuperstar kidogo kule Nigeria wameweza kupita, lakini Davido inaonekana alikuwa anahonga sana pesa kutokana na zile video zake za ngono ambazo zinasemekana zipo kwenye masuala mzima ya kuvuja. Unajua kabisa kina Engonga pia tuliona kule video zao zilivuja. So Davido naye amekuwa ni mtu ambaye ameweza kutumia pesa nyingi sana ili aweze kuzuia video hizo zisiweze kutoka na watu wengi kuweza kuzipata katika mitandao ya kijamii na sehemu zingine tofauti tofauti. Endapo tukio hili litaendelea, video zitaweza kuvujisha, sisi Sawasawa Digital tutakuwa kwanza kabisa kuweza kukupa updates ya kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kutokea. Endelea kutufuatilia.